Leo na ujaliwe kuamini, utaingia kwa raha, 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 maana tuko safarini.
If you've heard it today and you're unable to believe, you'll get to rest. You'll get to rest. You'll get to rest. You will get to rest. You will get to rest. Because you are traveling.
Ndio umetangaziwa mkutano.
That's why the crusade has been announced.
Kama hakutakuwa na jambo la kutuzuia, tuna mkutano wetu.
If nothing will stop it, we'll have the crusade.
Inatangazwa mvua iko inakuja
The rain is coming.
kubwa, lakini sisi tunamuomba Mungu inyeshe kweli, lakini sio ya kuharibu vile.
We pray to God to rain but not destructive.
Mungu ametupa mvua ya chakula, tena yeye alete ya maporomoko tena.
God has given us the rain for food. Again, the same to bring the floods.
Sisi kila Alhamisi tunamuomba Mungu, tunashukuru kwa mvua za chakula.
Every Thursday we pray to God, thank you for the rain of food.
Zije mvua lakini ziwe za angaza chakula hivyo hivyo, ili kule hawakupata chakula wapate, wanyama wasiangamie, wanadamu wapone, maporomoko yasiweko.
The rain to come but for food. Where people didn't get the food to get the food, the animals to get the pasture, human beings to be healed from destructions.
Mungu okoaye wanadamu.
God who saves human beings.
Tena mbona mvua ziwe za kuangamiza?
Why should the rains destroy?
Tunajua wewe una uwezo wa kuangamiza, tena una uwezo wa kuokoa.
We know you have the power to destroy. Again, you have the power to save.
Bwana tuokoe.
Lord, save us.
Tumuombeni Mungu kokote kule tunakoliko.
You pray to God wherever you are.
Tunajua Mungu wetu,
We know our God,
wewe una uwezo wa kuokoa, tena wewe una uwezo wa kuangamiza.
you have the power to save. Again, you have the power to destroy.
Wewe una uwezo wa kubariki, tena una uwezo wa kufanya mtu awe fukara.
You have the power to bless and make one impoverished.
Lakini tuokoe na ufukara.
But save us from this poverty.
Sisi tumuombeni Mungu hivi.
Let's pray to God that way.
Atatusikia na anatusikia.
He hears and he does hear us.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Maana anasema yeye humfanya mtu awe fukara, tena yeye ndiye hutajirisha mtu.
Because he says for him, makes one poor, and again same, he enriches somebody.
Kwa hivyo hata kama una ufukara usiogope.
So though you are poor, don't fear.
Jaliwa kuogopa Mungu.
Being able to fear God.
Kinasema kama raha iko bado haijaisha, ya kuingia katika raha, ahadi haijaisha, basi tuogope.
The Bible says if the rest is still there, to get rest, the promise is not finished. So let's fear then.
Ujaliwe kuogopa Mungu.
Being able to fear God.
Ujaliwe kuogopa Mungu.
Being able to fear God.
Hata kama una ufukara namna gani, hata kama hujaingia kwa raha kwa maisha yoyote yale, lakini ujaliwe kumwogopa Mungu.
However bankrupt you are, however you've never got to rest, but unable to fear God.
Uwe kijana, uwe msichana, ujaliwe kumwogopa Mungu.
Whether boy or girl, be unable to fear God.
Utoke mabayani kule uliko, uje kwa la Mungu.
Get out of the evil you have and come to that of God.
Na hata kama dhambi imekushinda, imekushinda wewe, lakini haijashinda Bwana Yesu.
Even if sin has overcome you, it has not overcome the Lord Jesus.
Umuogope Mungu, useme ile kweli.
Fear God. Say the truth.
Wandugu wako waliookolewa, wewe ndiwe hujaweza, lakini wako waliookolewa.
Brethren are here who are saved. You are there not able, but there are those who are saved.
Njoo utafundishwa.
Come. You'll be taught.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana tuko safarini, hakuna ajuaye saa wala wakati.
Because we are traveling and no one knowing the time or the hour.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuko safarini, hakuna ajuaye saa au wala wakati.
We are traveling, no one knowing the time or the hour.
Amen.
Amen.
Jaliwe kuamini tu.
Being able to believe only.
Ndio usiogope
That's why don't fear.
hata kama una ubaya gani.
However evil you are.
Mungu wetu anasema yeye hana upendeleo.
Our God says, He's no respect of persons.
Hana upendeleo.
He's no respect of persons.
Hana upendeleo.
He's no respect of persons.
Tusomee Zaburi 24.
Read for us Psalms 24.
Hana upendeleo Mungu wetu.
He's no respect of persons, our God.
Usikate tamaa kwa sababu hujafikia mema.
Don't despair because you haven't attained good things.
Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Jesus Christ is the same yesterday, today, and forevermore.
Hujafika utafika.
You will not attain, you will attain one day.
Angalia waliofika walifanyaje?
Look at those who have attained. What did they do?
Neno kumuogopa Mungu.
The word fearing God.
Kumuogopa Mungu.
Fearing God.
Ili ufikie mema, una imani ya kufikia baraka kweli?
For you to have good things, you believe in having blessings truly.
Una imani ya kufikia uzima kweli?
You believe in having life truly.
Watarajia kufikia amani nyumbani mwako, katika maisha yako.
You're expecting to have peace in your home, in your life.
Na Bwana Yesu yeye hana upendeleo.
And the Lord Jesus is no respect of persons.
Lakini anasema aliye na mikono safi yeye na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake katika ubatili,
But he says, one with clean hands and a pure heart, who doesn't get his soul to rebellion,
huyo ndiye atapata baraka kwa Bwana.
that is the one who will get blessings.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyo ndiye atapata baraka kwa Bwana.
That is the one who will get the blessing from the Lord.
Mtu ambaye mikono yake ni safi, watarajia baraka kweli kwa Mungu na kufanikiwa kweli kwa Mungu, lakini ujifunze kuwa na mikono safi
One whom his hands are clean, you're expecting for blessing from God and the prosperity from God, but learn to have the clean hands, doing good to your neighbor, to brethren, to church.
itendayo mema kwa jirani, kwa wandugu, kwa kanisa. Haleluya.
Hallelujah.
Na chuo kinasema haki ndio huinua taifa.
And the Bible says righteousness exalted a nation.
Ndio tumetangaziwa mkutano.
Crusade is announced right now.
Ujaliwe kuwa na mikono safi, useme mimi mkutano upite angalau hata angaa bila kuku yangu, usikie mzigo na deni.
Being able to have clean hands, saying for me the crusade without my chicken here. Feel a burden indebted.
Mbona niende nile vya wengine?
Why should I go and eat other people's stuff?
Na wewe unashiriki humo humo.
Then you also partake in there.
Angaa debe langu la mahindi mwingine akule,
At least a tin of maize is here for me.
angaa kilo yangu ya mafuta mwingine akarangiwe.
At least my kg of cooking oil is here.
Mimi nilisikia fahari tangu ni kijana niko shuleni.
I felt so popular from the time I was still in school.
Sina mkutano nilikosa hapa.
There's no crusade I missed coming here.
Tangu nilikookolewa mwaka wa 76
From the time I was saved, 1976,
mwezi wa 4 nilipokuja hapa.
the month of April when I came here, that Easter,
Pasaka hiyo mkutano mmoja nilikuwa shuleni wamechelewa kufunga.
only one crusade was late to school.
Sijui ulikuwa ni wa Pasaka, sijui ni wa Disemba.
I don't know whether Easter or December.
Lakini hakuna mkutano nimekosa, ni wa Pasaka, ni wa Christmas hapa.
But there's no crusade I've ever missed.
Na nikawa nasikia deni.
And I used to feel indebted.
Niende tu, mimi ni mwanashule kweli, lakini nikale ni vya watu, ni maziwa ni ya watu, ni chumvi ni ya watu, mafuta ya kukaranga ni wengine wameleta.
I just go as a schoolboy, but eat people's food, beat milk from people, salt from people, cooking oil, other people brought it here. Okay, no.
Nikifunga shule natafuta kibarua.
When I close school, I'll seek for a hiring job.
Tafuta kibarua kwanza.
I'll go work as a casual.
Tafuta kibarua kwa wiki hizo.
I'll go work as a casual.
Kabla ya Disemba mkutano, natafuta kibarua huko huko mwambao wa pwani.
Before December, the crusade, I'll seek for the jobs in the town.
Na nilikuwa na mjomba wangu ni personal manager wa mahoteli pale Charles.
And I had my uncle, personnel manager in the hotels.
Nikifunga naenda kwake.
Closing school, I go to him.
Tena alikuwa akinisaidia kusomesha, anasaidia baba kunisomesha.
Then he used to help me his school fees.
Na anaishi hapo kambi ya mahoteli.
He was living in the hotel camp.
Mjomba natafuta kibarua.
Uncle, I'm seeking for a job here.
Sisikia amani kuja kwa mkutano na angaa bandali ya unga au pakiti ya chumvi.
I don't feel coming to the crusade, at least with a bale of flour or maybe a packet of salt.
Kumbe hivyo najizoeza kuwa na mikono safi.
Yeah, that's why I'm learning to have clean hands.
Haleluya.
Hallelujah.
Mikono safi angao itendayo mema kwa Mungu.
Clean hands. At least doing good to God.
Katikati ya majirani ujifunze kuwa na mikono safi.
In the midst of neighbors, learn to have clean hands.
Wangojea kweli kufanikiwa, lakini je, mikono yako ni safi?
You are waiting for prosperity, but now, are your hands clean?
Utendayo yanakubalika mbele za wanadamu?
What you do, are they accepted by men?
Haleluya.
Hallelujah.
Basi ujifunze kuwa mwenye matendo mema.
That is it. Learn to have good works.
Matendo mema.
Good works.
Matendo mema.
Good works.
Maana mtu anahesabiwa haki si kwa imani tu, bali kwa matendo yake.
Because one is justified not by faith only, but by his own works.
Matendo mema.
Good works.
Si wewe kutendewa tu.
Not something done unto you.
Wewe kutendewa si baraka kwako.
One doing something to you is not a blessing to you.
Kupokea kitu si baraka kwako.
Receiving something doesn't mean a blessing to you.
Lakini wewe kutendea mwingine ndio vinakufanya wewe uhesabiwe haki.
But you doing something makes you to be justified.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe kufanyiwa hiyo si baraka kwako, lakini wewe kutenda.
People doing unto you, that's not a blessing unto you. But you doing something too.
Kama vile Biblia inasema, kimungiacho mtu akimtii unajisi, lakini kitokacho
As the Bible says, what gets to someone doesn't define him, but what comes out of him,
wewe nawe unachokifanyiwa hiyo si kubarikiwa, lakini utendalo ndio unahesabiwa haki kwa Mungu.
you to what is done unto you, it's not a blessing unto you. But what you do out of you, you'll be justified by God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kiingiacho hakimtii mtu unajisi,
What gets in doesn't defile anybody,
lakini kitokacho sasa.
but what comes out of him.
Na anasema Mungu wetu katika
And our God says
Yakobo, mtu huhesabiwa haki si kwa imani, ni kwa matendo yake.
in the book of James, one is justified not by faith, by his own works.
Mikono safi.
Clean hands.
Tusomee Zaburi 24 mstari wa 4
Read for us Psalms 24, verse 4
mpaka wa 6.
to 6.
Mtu aliye na mkono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila, atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Hiki ndicho kizazi cha wamtafutao, wakutafutao uso wako, e Mungu wa Yakobo.
He that hath clean hands and a pure heart, who hath not lifted up his soul unto vanity, nor sworn deceitfully, he shall receive the blessings from the Lord and righteousness from the God of his salvation.
This is the generation of them that seek him, that seek thy face, O Jacob.
Anasema mtu aliye na mikono safi
He says, one with clean hands and a pure heart.
na moyo mweupe. Haleluya.
Hallelujah.
Mikono safi, tena moyo nao uwe mweupe.
Clean hands, again the heart to be pure.
Moyo ulio na amani na watu.
A heart with peace with all.
Watendea wengine mema na si matendo tu, tena kutoka ndani ya moyo.
You are doing good to other people, and not only works, again from down your heart.
Si umemtendea mtu mema, umesaidia mwingine, tena akiondoka asema watu wengine sijui wanatoka wapi.
Not doing good unto somebody, you've helped someone else. When he leaves, then you say, some people don't know where do they come from.
Ni kuzunguka miji ya watu tu kuombaomba.
Just moving to people's homes and begging.
Umetenda mazuri kweli, hata mtu amesema asante, lakini si moyo safi.
You've done good truly. One, I say thank you, but not a pure heart.
Haleluya.
Hallelujah.